Watu hapa mnapokea James Orengo. Orengo oye! Orengo oye! Mimi nampatia James Orengo apokee yangu.
1 million shillings kutoka kwa Faruk. Makofi. Asante sana. Asante sana. Okolali kane kama ber. Josia untie. Josia oye! Poka winjo. Josia oye! Amor machalo nade. Tubiro ka upoto, upoto koso kupoto. Upoto koso kupoto.
Wacha tupate pesa ya huyu mbunge hapa, si ndio? Sio Oburu alisema tutoe ama tusitoe? Wapi mbunge hapa? Leta mali yako niangalie sasa. Wapi kelele na nduri ya mbunge wenu hapa? Atoe ama asitoe? Atoe ama asitoe? Hata youth leader atolewe? Wapi ya mbunge wenu? Leta hapa. Huyu mheshimiwa mbunge ametoa milioni 1.
1 million, 1 million, 1 million, 1 million, 1 million. Tokore manade ber koso ok ber? Jadi moyie ni ber oting'na badgi malo kae. Kwa naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki na wenzangu viongozi, youth leader Senator Oburu Oginga na wabunge, mbunge wa sehemu hii Alego Usonga Bwana Samuel Atandi, Bwana Macharia SK ambaye yuko hapa na bwana wabunge wote wako hapa na masenators. Anan mara matin kabisa, niseme hii, mtasikia ama mtasikia? Ni juzi juzi katika hii uwanja tulikuwa na rais wa Kenya William Samoei Ruto. Akaja hapa akatuchangia, akaenda kila mahali katika Siaya akiangalia mambo ya maendeleo. Na ni bahati mkubwa sana, baada ya wiki 3 peke yake, naibu wa rais Profesa Kithure Kindiki yuko pamoja na sisi hapa. Mimi huyu profesa namfahamu sana sana, ni wakili kama mimi, na wakati tulikuwa naye katika Senate alikuwa msemaji hodari sana, na najua yeye si wakili rejareja, ni wakili ambao amefunza katika shule za university na hata makoti za dunia kama International Criminal Court. Kwa hivyo mimi nakushukuru sana Mheshimiwa Kindiki, tumekuwa na wewe pamoja na kiona ukipanda kiti vile umekuwa Deputy President wa Republic of Kenya. The sky is the limit for every one of us. And we welcome you in Siaya with all our heart and our mind. Wangapi wamekaribisha naibu wa rais niuone hapa? Senator Oburu, youth leader, wewe anaitwa Gen Z. Naona ile harambee amefanya kama senator ambaye inaunganisha Siaya nzima, ameanza na bodaboda. Hiyo ni mzuri ama si mzuri? Kwa hivyo tunakushukuru sana seneta wetu, youth leader Senator Oburu, kumlete hapa kiongozi naibu wa rais tukufanyia hii harambee ya bodaboda. Na mimi kabla hatujafika hapa, na nafikiria Faruku umesema mzuri sana mambo ya Raila Amolo Odinga. Tumeongea na yeye kabla hatujafika hapa, na mambo yako yeyote najua SK Macharia na Bwana Kindiki watasema kama unataka kujua hali iko namna gani. Hata mimi juzi nilitoka kidogo, wanasema Orengo amekufa. Hata Tho nadi kore karoch yawa. Kore karomo gi ng'ato koso karomo. Aparo ni boda boda moting'a ema nyalo rome gi ng'ato machiegni. Ukitaka siri ya siasa, kila mahali unaenda, fuatana na boda boda. Hawa wamejua kila kitu ambayo inaendelea mbele, na wengi sasa ni wasomi. Kuna mabodaboda ambao wana madigrii na certificate kubwa kubwa. Kwa hivyo sisi tunawajua nyinyi kama bodaboda ni watu shupavu na mnapenda maendeleo. Umeingia kwa mambo ya bodaboda kwa sababu ya shida, lakini tuamue ya kwamba tufanye kazi pamoja ili muendelee na maendeleo na mpate na mpate na mpate. Kweli ama si kweli? Kweli ama si kweli? Nimeeleza naibu ya rais yale maendeleo ambayo inaendelea hapa Siaya, kokote katika Siaya, na tayari anazijua, na sitaki niseme hii na hii, ye pengine ndiye atataja. Kama kuna mtu hajui ya kwamba Orengo anajua kufanya kazi na serikali, ukieleza ile maendeleo inaendelea Siaya, ndio utakuja kujua kama Orengo anajua ama hajui. Kama hujui, wewe ndio hujui. Taninge na anyagri tena riek kama betieni. Ang'e gik moko kaka isoyo, tisoyo, tisoyo, tisoyo. Wasoyo koso ok wasoyo? Wasoyo koso ok wasoyo? Gima ang'eyo, ile kitu ambayo Kindiki amejua kwangu, kwa sababu kuna watu ambao pengine ni wachanga katika siasa, kuna wengine ni wachanga zaidi katika siasa, lakini Kindiki na Cheruiyot tu, Aaron Cheruiyot ambayo yuko hapa pia ni msemaji mkubwa sana, huyu ambaye ni kiongozi wa wengi katika Senate. Wanajua mimi Orengo, mimi napendelea ukweli na ukweli mchana na usiku. Ka gimoro rach tawacho ni rach, ka ber tawacho ni nikech seche moko kata kuma wawuothe ni ng'ato nyalo wuondi ni piny ber to kara en ng'ama wuondi. Ng'ama en ni piny rach mano e ng'ama konyi mondo ilos. Sasa serikali lazima tuwaambie ukweli, ikiwa ni county ama national government. Lakini kwa sasa tunafanya kazi pamoja ili wenzetu wapate maendeleo. Na hapa katika kaunti ya Siaya sisi ni watu wa ODM. Kuna watu wa ODM hapa Siaya? Watu wa ODM wainue mikono nione hapa. Na najua msimamo ya ODM ni msimamo ya Raila Amolo. Yeye ndio kiongozi wetu, na pia akifanya kazi na Rais Ruto, sisi kama wanachama wa ODM lazima tufuatilie hiyo njia. Ni kweli ama si kweli? Ni kweli ama si kweli? Emomiyo ng'at madwaro ni mondo ji oti yo makare mowinjore. Ka gimoro top tikwero, ka ber tiwacho ni ber. Iwacho awacha. Donge iwacho awacha? Omiyo kik wach mang'eny mokalo kanyo. Nataka nimalizie kusema ya kwamba wewe naibu wa rais, wewe umekuja siku mbili tatu kabla rais wa Kenya atakuwa hapa. Rais wa Kenya atakuwa hapa Alhamisi, na nyinyi mtakuja pamoja na mimi kumpokea rais wa Kenya. Wangapi watakuwa tayari kumpokea rais? Na hapa tunataka tuonyeshe katika Sitiko. Ingeni wazungu lungo ni Sitiko. Tawanjo lungo ni Sitiko. Katika hiyo Siaya International Trade and Investment Conference inaanza kesho kutwa. Tunawaalika mfike muone Nguvu na uchumi ya Siaya ina msimamo ya aina gani. Mtafika, mtafika. Mtafika kweli? Kwa hayo mengi, mkubali nimwalike sasa the Deputy President of the Republic of Kenya, Professor Honorable Kithure Kindiki.
Tony, Tony,
Karibu, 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 karibu.
Tony, Tony, Tony.
William Ruto, no mercy, no ma, na
Ruto, ni Ruto tuta, Ruto, ni Ruto tuta, tuta, Ture Kindiki tuta.
fire.